Mkewe naibu wa rais Kasisi Dorcas Rigathi amejitolea mhanga kutokomeza uraibu wa pombe miongoni mwa Wakenya. Kasisi Dorcas majuzi aligusia mkasa uliokumba jamaa wake alipotagusana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Embu.
Na wanafunzi chuoni Embu, Kasisi Dorcas alisema azma yake ya kutokomeza uraibu wa pombe imetokana na hali iliyompata pale nduguye na shemejie walipoaga dunia kwa sababu ya ulevi.
We have lost brothers to alcohol. We have buried them. My own brother and brothers-in-law. When I speak, I speak as one.
Kwenye ushauri wake, Kasisi Dorcas aliwahimiza wanafunzi kuasi pombe, akikariri madhara yanayotokana na ubugiaji pombe.
Please, I beg you, stay sober. Make right decision. Take the time and chance and use them properly.
Godfrey Mwago, ambaye anapokea matibabu kutokana na uraibu wa pombe kwa hisani ya mpango unaoadhimiwa na Kasisi Dorcas, alisimulia safari yake kwenye lindi la ulevi ambapo alipoteza kazi.
I joined Timau Rehabilitation Center. I went to the rehab for 3 months, and in September, I left there. And up to now, I'm very sober, and I thank Her Excellency for that. And since I left the rehab, Her Excellency has not left me. We are with her together in the journey, and we will continue.
Kwa sasa Kasisi Dorcas yuko kwenye ziara ya siku 3 katika kaunti ya Embu kuendeleza juhudi zake za kuwarekebisha waraibu wa pombe.